Tunashukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu tukiwa salama bila kupata injury ambayo inaweza ikatuletea shida kwenye mchezo ujao. Mchezo tumepoteza kwa goli 1 dhidi ya Malindi. Kijumla hali haikuwa mbaya kwetu, lakini kama unavyojua mpira wa miguu ni mchezo wa kufanya makosa. Unapofanya makosa na mwenzio akiweza kuyatumia yale makosa ambayo uliyofanya yanapelekea kupoteza huo mchezo. Tumefanya mistake ya niseme ni mistake ya kiuzembe kidogo, kukosa timing, kwa hiyo imetuadhibu. Lakini kijumla timu yangu imecheza vizuri, tumeweza kupambana, tumeweza kutoa ushindani unaostahiki, lakini matokeo yake kwamba anaye deserve kushinda kwenye mpira atashinda. Kwa hiyo nawapongeze Malindi kwa kushinda mchezo huu.
Aina ya mchezo mliocheza mwalimu, ulistahiki kuwapa matokeo haya?
Ya aina inastahiki. Kama utakuwa umeangalia vizuri, tumeweza kutengeza nafasi nyingi sisi zaidi za kuscore kuliko Malindi. Kwa hiyo kama tuliweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, maanake tulideserve kushinda mechi, lakini mistake ambayo tulifanya ndio ambayo waliweza kuitumia Malindi, na ndio mpira. Opponent wako akifanya kosa, wewe unatakiwa ulitumie, umuadhibu. Kwa hiyo wametuadhibu. Lakini kwa jumla tumedominate nafasi nyingi, lakini kukosa umakini kwa washambuliaji wetu tumeweza kutoka bila kupata bao au bila kutoka sare katika hii mechi.
Malindi amechukua dabi zote mbili, ameshinda yeye za mjini. Mzuri kivipi? Yani uzuri wake ukoje Malindi?
No, siwezi kusema kama labda ameshinda dabi zote mbili za ya.
Ameshashinda dabi mbili na Mlandege tumeshamfunga na wewe.
Kwa kama kashinda, kwangu mimi kama mwalimu ni kuwapa hongera. Ukifanya vizuri kwenye mpira wa miguu unatakiwa upongezwe. Kwa pengine na sisi sasa tuchukulie ni changamoto tuweze kushinda mechi nyingine zinazokuja. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa hongera.
Jukwani kulikuwa kuna maneno mengi kutokea kwa marefa, tumeona penalti nyingine wanasema sio penalti, lakini wewe unazungumziaje kwa marefa?
Katika eneo ambalo kama mwalimu sipendi kulizungumzia katika misingi yangu ambayo nimejiwekea, sipendi kuzungumzia ishu za waamuzi. Watazamaji watabakia kuwa ndio waamuzi wetu. Pale Kundemba amebenwa, pale mwamuzi kawanyonya Kundemba. Mimi kama mwalimu, mimi naona kwangu sawa. Kama kaamua kwamba sitoe, yeye kaamua sitoe. Kama kaamua kutoa, angetoa. Kama mwalimu nimeplay part yangu kama kocha, na yeye kama mwamuzi ka play part yake kama mwamuzi. Lakini tunawachia sasa mashabiki ndio watakao hukumu kulingana na movement ambazo zimetokea na jinsi gani mwamuzi aliweza kutafsiri sheria vizuri.
Leo umeshapoteza, kinachofuata sasa unawaambia nini mashabiki?
Ya, nasema kila unapopoteza mchezo manake unatakiwa kuongeza nguvu ya ziada katika mchezo unaokuja. Tumepoteza mchezo wa Malindi, manake tunatakiwa sasa turudi kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha tunatengeneza timu kwa ajili ya kupata ushindi katika mchezo unaokuja. Na nitoe rai, tutakavyokuja katika mchezo unaofuata tutakuwa tofauti ya hivi leo tulivyokuwa, na tunategemea kwamba tunaweza tukapata point 3. Bado uwezo tunao, timu yetu inaonyesha ushindani tofauti na watu jinsi ambavyo pengine labda walituchukulia. Labda walituchukulia Kundemba ni timu ya poa poa, lakini kwa aina ya mchezo ambao tunacheza, aina ya ushindani ambao tunautoa, ni wazi kwamba tutapata matokeo katika mchezo ujao baada ya kujipanga vizuri katika viwanja vya mazoezi.